Bana, ukitembelea katika ukurasa wa Mwijaku pale wa Instagram, ameweza kuweka Insta story juu ya mwenendo wa Marioo kutoa nyimbo back to back. Ameweza pia kumpongeza kwa wimbo wake mzuri wa Dunia, lakini alichoweza kukiandika ni kwamba Marioo anakabia sana kwa juu, awapi gepu wasanii wengine ambao nao wanatoa kazi zao. Hii ni baada tu ya msanii Lava Lava naye kuweza kutoa EP ama track list za nyimbo ambazo zitapatikana kwenye EP ya Time pale. Sasa inaonekana kabisa kwamba Marioo lengo lake ni kukabia kwa juu, asimpe nafasi kabisa Lava Lava, ukipenda muite Love Bite, baada tu ya kutoa EP yake. Ni kweli ukiangalia baada tu ya Lava Lava kutoa EP yake, naye Marioo azikupita time nyingi aliweza kutoa wimbo wake wa Dunia ambao sasa hivi unazidi kufanya vizuri. Sasa yeye Mwijaku ameweza kusema kwamba Marioo aache kukabia kwa juu, awape nafasi wasanii wengine kwani tangu Lava Lava atoke WCB alikuwa kimya sana, hajaweza kutoa kazi yoyote ile, na sasa hivi tayari Lava Lava amekuja na EP yake ya Times ambayo imeshaanza kufanya vizuri kwenye digital platform, hata pale YouTube ukitembelea namba zinaonesha vizuri kabisa, yani mapokezi yamekuwa mazuri. Sasa Mwijaku ameonekana kumpatia kisomo yeye Marioo Toto Badi kwamba aache kukabia kwa juu, azipe gepu zile nyimbo zake, kwani tukiangalia tayari na wimbo wake wa Mvua ambao tayari unafanya vizuri pale katika digital platform zote za uuzaji wa kimuziki, hata pale YouTube namba ni nzuri, hivyo haikuwa na ulazima yeye kutoa wimbo wa Dunia kwa wakati huu. Wakati huu ni wakati wa Lava Lava Mr Bite kwa kuweza kutoa EP yake ya Time. Sasa inaonekana kabisa licha ya Mwijaku kumsifia Marioo, pia ameweza kumpatia somo kwamba aache gepu, kwani ana nyimbo nyingi tu nzuri ambazo amekwisha achia ukiachana na Mvua, lakini pia na nyimbo ya Haha ambayo pia inafanya vizuri. Hivyo haikuwa na lazima yeye kutoa wimbo huu wa Dunia, angewapa time wasanii wengine kama yeye Lava Lava ambaye time hii amekuja na ujio wa EP yake ya Times tangu atoke pale WCB. Sawa, usisahau sasa hivi kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata zile taarifa zote za kiburudani na za kimichezo kabisa. Hii ni Fim Online, subscribe ili wa kwanza kabisa kupata taarifa. Mimi naitwa Dimswati, paka pale baadaye. Bye bye.